Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina. Mimi naitwa Sigifili Kiawike Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali. Barungi pengine ndiye tunda pekee lenye uwezo mkubwa wa kuondoa sumu na viini vingine vigeni kutokana kwenye damu. Kwa njia hii hutumika kama topozi kwa sumu nyingi zikiwemo zile zinazosababishwa na saratani, na hii kutokana na uwezo wake wa kuamrisha vimeng'enyo vya ini. Ini ndiyo kiungo pekee kilichokabidhiwa jukumu la kubatilisha na kuondoa viini vigeni vinavyozunguka kwenye damu kama vile pombe na kadhalika. Majaribio yaliyofanyika katika chuo kikuu cha Waebrania kilichopo Yerusalem, Israeli, yalionyesha kwamba ulaji wa barungi uliamrisha vimeng'enyo kwenye ini vinavyohusu kwenye ubatilishaji wa sumu. Juisi ya barungi ina ufanisi kwenye suala la kubadilisha na kusafisha damu, kupunguza uzito, huwa haina mafuta ama sodium, ila ina sukari. Vitamini vingine na viambatano vya asili vilivyomo na uwezo wa kubadilisha na kuondoa sumu mwilini. Ilani, barungi haifai kutumika pamoja na dawa nyingine. Barungi ni mfano wa chakula halisi kifuatacho kwa afya, ila huingiliana na dawa za aina nyingi, hivyo kulifanya kutofaa kutumika pamoja na dawa hizo. Zaidi ya dawa 80 tofauti tofauti huathiri na juisi ya barungi. Kimsingi dawa zote zinafanyiwa metaboli kupitia chlorochrome. Pale tunda hili linapotumiwa na dawa hizo, kiwango cha dawa hizo kwenye damu huongezeka ama kupungua, hivyo kufanya athari za dawa hizo kuongezeka ama kupungua. Hiyo ilani imekupa kwamba unapotumia juisi ya barungi hakikisha utumii dawa, kwa sababu inaathiri namna hiyo. Jinsi ya kufanya juisi ya kopo ya barungi inaweza kutumika, ila vizuri zaidi ni kama utakuwa na barungi zako kupata juisi ya. Kwa hiyo unaweza ukatumia tunda hilo likitua linatoka kiwandani, ama wewe mwenyewe ukatengeneza wewe kama wewe. Kwa hiyo juisi ya barungi inasaidia mambo mengi sana, umeona, ili mambo yawe vizuri zaidi. Lakini nikuhusianisha au nikupe tu dondoo za hizo dawa ambazo zinaingiliana. Kwanza, vidonge vya uzazi wa mpango, dawa za shinikizo la juu la damu, dawa za asthma, dawa za kifafa, dawa za kushusha kinga ya mwili, dawa za kupunguza mafuta kwenye damu, dawa za kemo kwa ajili ya saratani. Kwa hiyo hizo ndo dawa ambazo zinaingiliana na juisi ya barungi. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mpaka wakati mwingine.